Siku ya Mabaharia Duniani ilianzishwa mwaka 2010 kwa azimio lililopitishwa katika mkutano wa kidiplomasia uliofanyika Manila, Philippines. Na katika azimio hilo, mkataba wa Standard Training Certification na Watchkeeping STCW wa mwaka 1978 ulifanyiwa marekebisho ambayo yameainisha juhudi za kuongeza usalama, uwezo na taaluma katika sekta ya uchukuzi baharini. Maadhimisho haya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu ya kimataifa kutoka shirika la bahari duniani IMO isemayo Our Ocean, Our Obligation, Our Opportunity, na kwa tafsiri isiyo rasmi, bahari yetu, wajibu wetu, fursa yetu. Kauli mbiu hii ina ujumbe mpana unaotufundisha kuwa bahari ni sehemu ya urithi wetu wa pamoja na kwamba kila mmoja wetu, serikali, sekta binafsi, mabaharia, wanataaluma na jamii kwa ujumla, tuna wajibu wa kuilinda, kuitumia kwa uendelevu na kutengeneza fursa mpya zitakazonufaisha kizazi cha sasa na kijacho. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, bahari ni zaidi ya eneo la maji. Ni chanzo cha ajira, biashara, uvuvi, utalii, usafirishaji wa kimataifa, nishati na maarifa. Katika dunia ya leo, zaidi ya 90% ya shehena ya biashara ya kimataifa husafirishwa kwa njia ya bahari. Hii inaonyesha kuwa ubaharia ni mhimili wa uchumi wa dunia. Na hata hivyo, ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa kuna upungufu mkubwa wa mabaharia duniani, hasa wale wenye ujuzi wa kati na ujuzi wa juu, jambo ambalo linatoa fursa kubwa kwa Tanzania kujitokeza kwa wingi kushika nafasi hizo. Aidha, katika muktadha wa uchumi wa bluu, tuna fursa kubwa ya kutumia bahari zetu kama uwanda wa maendeleo. Tunaweza kukuza sekta ya ujenzi wa meli, utengenezaji wa vifaa vya baharini, uvuvi endelevu na utalii wa kimkakati. Hii inahitaji sera madhubuti, uwekezaji wenye tija na ushirikiano wa karibu kati ya sekta binafsi na taasisi za serikali. Ni wakati mwafaka kwa vijana wetu wa jinsia zote, wanawake na wanaume, kuchangamkia fursa hizi kwa kujiunga na masomo ya bahari na kujiandaa kitaaluma ili kuitumikia sekta hii kwa weledi. Ubaharia sio kazi ya wanaume peke yao, ni kazi ya kila mtu mwenye nia, uwezo na ndoto ya kuunganisha dunia kupitia bahari. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mwaka huu jamii ya kimataifa ya usafiri baharini kwa kauli moja kupitia shirika la bahari duniani IMO ilizindua kampeni maalum ya My Harassment Free Ship. Kwa tafsiri isiyo rasmi ni meli yangu bila ya unyanyasaji. Kampeni hii ni jitihada ya ujasiri iliyolenga kuondoa kabisa vitendo vya unyanyasaji, udhalilishaji, ukatili wa kijinsia, ubaguzi wa aina zote na lugha zisizofaa melini. Aidha, umuhimu wa kampeni hii unadhihirika kutokana na ripoti zinazobainisha kuwa mabaharia hususan wanawake mara nyingi hukumbwa na mazingira magumu na yasiyo salama ya kikazi. Kampeni imepokelewa kwa ukubwa katika tasnia ya ubaharia kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba kwa muda mrefu kazi ya ubaharia imekuwa na matukio ya unyanyasaji. Kwa ufupi, tunaweza kusema tunataka kuona ubaharia unakuwa kazi salama, yenye heshima na inayokubalika kutekelezwa na watu wote bila ya ubaguzi. Hii itawezekana kupitia kutoa uelewa pamoja, kukuza sera za kutofumbia macho ubaguzi, lakini pia mafunzo, Na kuwapa mabaharia uwezo wa kuzungumza na kutafuta msaada bila kizuizi na kuimarisha mshikamano katika sekta. Ni wajibu wa kila mdau katika sekta ya bahari kuhakikisha kuwa meli zote zinakuwa maeneo salama yenye kuheshimu utu, haki na usawa. Aidha, wamiliki wa meli wanapaswa kuweka mifumo madhubuti ya kuzuia, kugundua na kushughulikia vitendo vyovyote vya unyanyasaji, sambamba na kutoa elimu kwa wafanyakazi kuhusu tabia inayokubalika na taratibu za malalamiko. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinaunga mkono kikamilifu kampeni hii na zinatoa wito kwa taasisi za udhibiti TASAC na ZMA kuhakikisha kuwa zinaendelea kusimamia kwa ukaribu maslahi ya mabaharia, hasa wanawake, na ni muhimu kuhakikisha kuwa masuala yote yanayohusu mabaharia wanawake yanashughulikiwa ipasavyo, kwa kipaumbele, kwa weledi na kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kushughulikia changamoto za usalama, mazingira ya kazi, usawa wa fursa na haki za uzazi kazini. Kwa kutekeleza kampeni hii tuna
Shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kukiwezesha chuo chetu. Na kwa mabaharia leo, ndugu mgeni rasmi, neno langu kwao ama salamu zangu kwao ni kwamba watambue ya kwamba tunajivunia kazi wanayoifanya. Mabaharia hoye! Tunajivunia kazi kubwa wanayoifanya. Tunatambua hatuwezi kufeel kile ambacho wanafeel wakiwa baharini na katika shughuli zao zote, lakini tunatambua ya kwamba watambue tuko pamoja nao na tutaendelea na kufanya kazi hii kwa bidii ya kutoa mafunzo kwa ajili ya mabaharia wetu waendelee kuwa salama katika shughuli zao. Lakini pia na vijana wengi zaidi tunahitaji waingie katika fani ya ubaharia. Ni kazi yenye heshima na staha, itawatoa vijana wengi mtaani pia.
Niaba ya bodi na mabaharia, kama nilivyotangulia kusema, TASAC na ZMA, napenda kutoa shukurani za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kushiriki katika hafla ya ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani ambayo kilele chake kitaadhimishwa tarehe 25 ya mwezi huu. Kauli mbiu ya mwaka huu, bahari yetu, wajibu wetu, fursa yetu, inatukumbusha kwa nguvu kubwa wajibu wetu wa pamoja katika kulinda na kuendeleza mazingira ya bahari kama sehemu muhimu ya maisha yetu, ajira, biashara na maendeleo ya kiuchumi. Ni wajibu wa kizazi hiki kuhakikisha rasilimali za bahari zinatunzwa kwa manufaa ya vizazi vijavyo, huku tukitambua fursa lukuki zilizomo katika uchumi wa buluu. Napenda kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu, pamoja na kutembelea mabanda ya maonesho yanayoonyesha shughuli mbalimbali zinazofanywa na wadau wa sekta ya usafiri kwa njia ya maji. Ushiriki wako Mheshimiwa mgeni rasmi ni dhamira ya serikali ya kuimarisha haki, usalama na ustawi wa mabaharia wetu. Na kama ambavyo umesisitiza, mama zetu, mabinti zetu waangaliwe vizuri, na ni jukumu lenu nyinyi wanaume. Leo katika sekta ya bahari hayawezekani pasipo jitihada zenu. Tunatambua changamoto mnazokumbana nazo, mazingira magumu ya kazi, kutengwa na familia kwa muda mrefu, pamoja na hatari zinazowakabili mnapokuwa kazini. Hivyo basi, tunawapongeza kwa ujasiri wenu, uzalendo na ustadi mkubwa mnaoonyesha kila siku. Kwa namna ya pekee, napenda kuungana na Shirika la Bahari Duniani IMO katika kusisitiza ujumbe wa kampeni yao maalum kwa mwaka huu iitwayo My Harassment Free Ship.
Changamoto zipo nyingi na kuadhimishwa kwa siku hii inatoa changamoto zetu tunazifikisha direct kwa wahusika, kwa sababu Tanzania tuna mamlaka ambazo zinasimamia usafiri wa majini. Tuna mamlaka mbili. Tuna mamlaka inaitwa TASAC, Tanzania Shipping Agency, ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa hapa Zanzibar ipo mamlaka inaitwa Zanzibar Maritime Authority. Hii inasimamia usimamizi wa meli Zanzibar. Kwa hiyo tunakuwa tunaandaa program maalum ikiwemo makongamano kwa ajili ya kufikisha kero zetu direct kwa hizo mamlaka husika, zinapeleka serikali kuu kwa ajili ya kuweza kuzitatua taratibu, kwa sababu tunazo changamoto nyingi bado, ikiwemo mikataba ya kazi, changamoto za mazingira ya kazi na mengineyo.